Daima mbele. Kwanza napenda nitoe shukrani zangu kwa kamati ya uchaguzi. Wamefanya kazi nzuri sana, wamesimamia uchaguzi vizuri, umechukua muda mrefu, lakini hatimaye conclusion yake imepatikana leo na uongozi umepatikana. Pili, niwashukuru sana wapiga kura wote. Wanayanga, mmeongea, sauti yenu imesikika kwa sauti kubwa. Yanga oye! Ya, sauti yenu imesikika kwa sauti kubwa na hatimaye tumempata mwenyekiti. Kama mgombea, nampongeza sana mwenyekiti aliyechaguliwa, namtakia kila la heri katika shughuli inayokuja ambayo sio shughuli rahisi, ni shughuli kubwa, itakuwa na changamoto nyingi, na nategemea kwamba ataweza kututoa hapa tulipo kutupeleka siku nyingine, sehemu nyingine katika nchi ya ahadi. Lakini mimi pia kama mwana Yanga, bahati nzuri unajua mitandao siku hizi ni mingi, matokeo nilikuwa nishayapata. Nilimwandikia message mwenyekiti ya kumpongeza na nilimwambia kabisa mimi kama mwana Yanga, mtoto wa Yanga, nitakuwa tayari muda wote atakapofikiria kwamba anahitaji mimi kuweza kumsaidia. Mwisho, napenda kuwapongeza sana wale watu 60 mliopigia kura. Msikate tamaa. Unajua sisi ni watu wa mpira. Bahati mbaya sana game tulikuwa tunacheza leo huwa ina matokeo mawili, huwa haina matokeo matatu hata siku moja. Game ya kawaida huwa ina draw, ina kushinda na kushindwa, sio kwenye mpira wa miguu. Lakini kwenye mpira wa uchaguzi huwa ni kushinda na kushindwa. Lakini niwaambie tu nyinyi watu 60 kwamba pia nyinyi ni washindi, kwa sababu objective yetu ilikuwa ni moja, ni kumpata kiongozi wa leo. Sasa tusije tukajiona kwamba kwa sisi kushindwa basi tumebaki nyuma. Hapana. Niwaambie kwamba tukae kitu kimoja, na kuanzia sasa hivi kambi zetu zote zivunjwe, sisi wote ni kambi Msola. Asanteni sana.